Brothers and sisters, Millard Ayo hapa, Frida Amani pale, Clouds FM ndo hii Amplifier. Right now ni time ya page number 3 na Yahya Njenge tunaishi naye.
No.
Anamiliki hichi kipande.
Ndio.
Bwana, leo Yahya Njenge, no sorry, leo Ally Kamwe, afisa habari, mkuu wa kitengo cha habari pale Yanga, aliandika kwenye tweet akasema, wananchi mliomfollow Fei Toto naomba mkamfollow tena.
Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Mengine tutazungumza Jumamosi kwenye mechi pale Amaan Complex. Hii ni tweet ambayo imetembea sana huko kwenye mitandao.
Mm.
Watu wanajiuliza, kwa hiyo Fei Toto ndo anarudi Yanga ama?
Mwenzangu. Ama imekuwaje? Na juzi tumemsikia, unajua Fei Toto akisema kwamba engineer fresh, unaikumbuka ile?
Wamemalizana na engineer, ni kwamba hana noma na engineer tena.
Na mwanzoni wakati anaondoka tatizo lake kubwa ilikuwa ni nani? Engineer.
Alisema kwamba tatizo kubwa ni engineer pale Yanga, ndio maana yeye akaondoka.
Mm.
Sasa Yahya Njenge, mtu wetu, page namba 3 anaishi nayo.
Yes, ni time ya ukurasa wa tatu hivi sasa katika kurasa nne za Amplifier, na hapa tunaizungumza michezo. Na leo bwana, ukitembelea katika mitandao ya kijamii asikwambie mtu, moja kati ya story ambayo imekuwa ikijadiliwa na imezua mjadala mpana ni tweet kutoka kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ally Kamwe, ambayo tweet yake na tweet ambayo ameitweet akiandika kwamba wananchi mlio mu unfollow Fei Toto, naomba mkamfollow tena, mengine tutazungumza Jumamosi kwenye mechi pale Amaan Complex. Hiyo ni tweet ambayo imekwenda viral sana siku ya leo, imejadiliwa sana katika mitandao ya kijamii siku ya leo. Ni tweet ambayo ameiposti Ally Kamwe kuhusu Fei Toto. Sasa tweet hii imefanya baadhi ya watu wajaribu kuniuliza maswali, unadhani kuna nini kinaweza kuhappen? Je, ni kweli labda pengine Yanga wako kwenye mazungumzo na Fei Toto? Sasa jambo kubwa nikasema tutumie leo hii ukurasa huu wa tatu wa Amplifier kuweza kujaribu kulizungumza hili. Na kwangu sasa mimi nimeitafsiri tweet hii katika engo mbili tofauti. Unajua siku mbili zilizopita hapa Fei Toto na wachezaji wengine wa Azam walipata nafasi ya kutembelewa na vyombo vya habari katika ule utaratibu ambao bodi ya ligi na shirikisho kiujumla waliweza kuandaa wa kutengeneza mazingira ya vyombo vya habari kuwa karibu na hizi timu. Sasa siku ambayo Azam FC ilitembelewa pale Azam Complex, katika interviews mbalimbali ambazo zilifanyika, kulikuwa kuna interview ambayo Feisal Salum Fei Toto akiweka wazi kwamba hana shida yoyote na Yanga, ana mashabiki wengi ndani ya klabu ya soka ya Yanga, ana wachezaji ambao ni marafiki zake ndani ya Yanga, lakini vile vile Engineer Hersi Said ambaye alimthibitisha mwanzoni kwamba ndiye changamoto iliyosababisha aondoke Yanga, akaweka wazi kwamba engineer yeye hana shida naye yoyote kwa sasa na ni mtu ambaye amekuwa akipiga story na kushauriana mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimetengeneza hii hali ya pengine kuibua watu kuendelea kujadili haya mambo. Lakini vile vile kulikuwa kuna kauli ambayo ilitolewa na Jibril Sila, pia nyota wa Azam FC, akiweka wazi kwamba anatamani siku moja kucheza na wachezaji wakubwa. Akawataja mtu kama Stephane Aziz Ki, akamtaja Clatous Chota Chama, ni katika wachezaji ambao anatamani kucheza nao. Sasa kauli hizi kutoka kwa wachezaji hao wawili zimechochea vitu fulani hivi ambavyo Young Africans nao kupitia idara yao ya habari wanajaribu kuendelea kuvipush, na ndio maana leo Ally Kamwe amekuja na hiyo tweet ya kuwataka wana Yanga ama wananchi waendelee walio muunfollow Fei Toto wamfollow tena, mengine watazungumza Jumamosi. Kwangu mimi nimeitafsiri kwa tafsiri ya kwanza ni kwamba anatumia huo mwanya na fursa ya Fei kuweka milango wazi kwa klabu nyingine ambazo zinaonyesha nia ya kumuhitaji, anaitumia vizuri katika kuendelea kutengeneza hiyo dhana ya kwamba wanao uwezo wa kumnasa Fei Toto wakati wowote, japokuwa kwa sasa naamini kwa wakati huu hakuna ambacho kinaendelea baina ya pande mbili, kwa sababu Feisal bado mkataba wake na Azam bado nadhani utakuwa unafika tamati baada ya nafikiri bado kuna mwaka mmoja kwenye mkataba wake, kwa maana msimu huu umalizike aende kwenye Kwenye msimu mwingine tena, kwa sababu mkataba ulikuwa ni wa miaka 3. Kwa hiyo naamini bado yuko ndani ya mkataba na Azam. Kwa hiyo hawawezi kufanya mazungumzo yoyote Yanga na Feisal, lazima kwanza waweze kudiscuss na Azam kuhusiana na namna gani wanaweza wakampata Feisal, na ndio sehemu ambayo inakuwa ni ya kuanzia. Kwa hiyo kwangu naamini hakuna ambacho kinaendelea baina ya Yanga na Feisal. Lakini engo ya pili ambayo naiona na kitu ambacho Ally Kamwe anajaribu pengine kutumia fursa hii kwa mtindo ambao ni positive, ni Yanga wamepeleka mechi yao na CBE ya Ethiopia katika uwanja wa Amani kule Zanzibar, mechi ambayo itachezwa weekend hii. Na unafahamu namna ambavyo Zanzibar Feisal amekuwa ni kipenzi, na ndio maana anaitwa Zanzibar Finest, anapendwa Zanzibar, ni mchezaji ambaye amekuwa ni kioo kwenye mpira wa Zanzibar kiukweli, na ndio maana inawezekana Ally anajaribu kulitumia jina la Feisal Salum Fei Toto kama sehemu ya kuendelea kuongeza ushawishi kwa mashabiki wa soka visiwani Zanzibar waweze kujitokeza katika uwanja wa Amani kushuhudia mechi ya Young Africans na CBE ya kule Ethiopia. Kwa hiyo nafikiri pia kuna hiyo engo ambayo naiona ya kwamba ni sehemu ya promotion, kwa sababu unajua Feisal ni kipenzi chao. Unapomtaja katika sehemu ya promo yako, unapoonesha kwamba na wewe unamhusudu, ni rahisi pia Wazanzibari kukusupport 100%, hata wale ambao pengine walionyesha kukunja wakati Fei Toto anaondoka, na kwa namna ambavyo pengine aliondoka na ile treatment ambayo Yanga walimpa wakati anataka kutoka ndani ya Young Africans. Kwa hiyo kwangu naamini ni hiyo, siamini kama kuna kitu ambacho ni very special sana, siamini kama labda kuna story kubwa ya Fei Toto kurudi kwenye klabu ya Young Africans, japokuwa kwa performance ambayo Fei anaionyesha hakuna klabu hapa barani Afrika ambayo haimtamani kiukweli. Sio Yanga peke yake, sio Simba tu, sio Azam ambayo inammiliki, na wala sio klabu nyingine kutoka nje. Klabu nyingi zinamhusudu Feisal kwa sababu uwezo anao, na kitu bora ni kwamba ni mchezaji ambaye ana rekodi nzuri sana ya discipline, anajitambua, ni katika wachezaji ambao hakuna mwalimu ambaye anaweza kukuambia kwamba mi Feisal sio aina ya mchezaji ninayemhusudu. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu ambacho mwalimu yoyote wa mpira atatamani kufanya naye kazi katika hii level ya Kiafrika. Kwa hiyo kwangu ni hayo nafikiri kwenye issue ya Feisal, na ukitazama kwenye ukurasa wa Kamwe utagundua kwamba haikuishia tu kwa Fei. Kuna andiko ameliweka, kuna post ya Jibril Sila pia ameiweka. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejaribu kutumia vizuri sana zile kauli za wachezaji wa Azam FC walioonesha kuwa wana interest kiasi na klabu ya Yanga, na yeye amejaribu kupita nazo hizo kauli vizuri kabisa ili mashabiki waendelee kuelewa ni kwa namna gani Yanga ni kubwa na inapendwa pia na wachezaji wengine. Na haishangazi klabu inayofanya vizuri, klabu ambayo ina mseto wa wachezaji wengi bora, haishangazi mchezaji yoyote kutamani kwenda kujiunga na klabu hiyo. Ni hayo tu kwenye ukurasa wa 3 wa Amplifier.
Shukrani sana Yahya Njenge, tumekaa kama watu, tumekusoma.
Naam.
Okay.
Hatari.
Acha tuone.
Mtazamo wako vipi? Mtazamo wako.
Inawezekana amenifungua zaidi Yahya alivyoongea.
Umenichomoka hapo. Anyway, back to afya game. Aina yako ya kunichomoka nimependa.
Yeah, yani of course mimi nawaza kwamba labda inawezekana Ally ametumia hiyo nafasi pia kwamba unajua tuna game yetu kule na nini, tunajua wanampenda.
Ngoja tufanye hivi.
Namna pia kutengeneza gumzo zaidi kule.
Si mbaya.
Yeah.